Na wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wakiwemo viongozi kudumisha amani, huku vijana wakionywa kutotumiwa vibaya na wanasiasa msimu wa mjadala wa BBI na siasa za toroli. John Wanyama na kina cha taarifa hiyo.
Na MP wetu hapa leo.
Huku wanasiasa wakianza safari ya kujipanga kwa uchaguzi wa mwaka 2022 katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi hao wametakiwa kuhubiri uwiano. Wakiongea kwenye mazishi ya mzee Reverend David Ngure, viongozi wamesema wakati umefika kwa vijana kufikiria maslahi yao na kuacha kutumiwa vibaya na wanasiasa.
Na tumesema tukiwa viongozi wa area hii kwamba hatutarudi nyuma tena. Hakuna siku ambaye nyinyi hamtaita jamii wa Kikuyu ama jamii yoyote ambao wanaishi hapa, hawataita hapa nyumbani ati wakati ya siasa mnafunga virago alafu muone vile hewa inakuja alafu ndio mrudi. Hapana, tutapiga kura pamoja na tuishi pamoja kwa amani, kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu.
Ningeomba tu kaunti ya Uasin Gishu, jamii ambayo wanakaa hapa wawe kitu kimoja. Kusiwe huyu ni Mkalenjin, kusiwe huyu ni Mkikuyu, kusiwe huyu ni Mjaluo, kusiwe huyu ni Mluhya. Sababu hata hii mazishi mimi naona ni Kenya iko hapa.
Wenyeji wakitakiwa kuazimia kusizuke tena ghasia za uchaguzi katika eneo hilo.
Na mnajua siasa, viongozi wakigongana huko wanatuletea shida hapa chini.
Roho ya mwenda zake ikiwa mahali pema mbinguni, atakapotazama na kuona vile tunaongea na lugha moja, kuheshimiana kumoja, roho yake itaishi kwa amani.
Na wenye kwenda hasara wakati hiyo amani inavunjika, sio wale wanatuchochea wakiwa huko, ni sisi ambayo tunaishi hapa.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.